Mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina, na leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza pilau ya kuku kwa kutumia mchele wa basmati. Karibuni tuangalie viungo vyetu. Hapa nina kuku ambao nilisha marinate. Kuku nimekata vipande hivyo pamoja na mifupa yake, nikaondoa ngozi na nimemarinate kwenye viungo vya chicken masala, nikaweka tangawizi na kitunguu saumu na juisi ya limao kidogo. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuanza kuandaa kuku wangu, alafu nitaweka pembeni kabla ya kuja kurudi na kuanza kuandaa viungo vya pilau. Na hapa nina pilau masala kama vijiko vitatu, na hapa nina whole spices ambazo ni mdalasini na iliki na karafuu. Nimezichanganya, nataka niweke nzima nzima hivyo, sikuzisaga. Alafu hapa nina vitunguu vyangu vya kutosha. Nina kitunguu saumu paste na giligilani nimekata vipande vidogo vidogo pia nitatumia. Na pia kwenye kuku wangu nimeshaeleza viungo nilivyovitumia. Hapa nina mafuta tayari yashapata moto. Kwa nakwenda kuweka kuku wangu kwa ajili ya kubrown kidogo tu, kwa sababu ataendelea kuiva kwenye pilau wakati naendelea kupika. Kwa hiyo nitakaanga kama mara mbili, alafu kuku wangu atakuwa tayari. Na kwa wakati huo nakwenda kuweka vitunguu vyangu jikoni viendelee kuiva kwa ajili ya pilau. Hapa nimeshatia sufuria yangu jikoni na mafuta, nasubiri ipate moto ili niweze kuanza kukaanga kitunguu chetu cha pilau. Na kwa muda huu pia nimeshaweka mchele wa basmati, nitatumia kama kilo 2, na inategemea kiasi cha wewe mwenyewe unavyopenda. Na pia mchele wowote unaweza ukatumia kama hujapata mchele wa basmati, usije ukasema umeshindwa kupika hivi nilivyopika mimi kwa sababu una mchele. Hata mchele wa kawaida unaweza ukautumia kabisa, pilau yako bado ikawa nzuri. Kwa hiyo hapa mafuta yangu yameshapata moto, masala zangu hizi ambazo sijazitwanga bado ziko nzima nzima, ndio nitaanza kuziweka, kisha nitakaanga pamoja na kitunguu kwa ajili ya kupata flavor. Na hapa nakwenda kutia chumvi. Chumvi naweka mapema kwa sababu chumvi inasaidia vitunguu kuiva haraka, inasaidia kuondoa majimaji yaliyo kwenye vitunguu na kufanya vitunguu vyako viive upesi. Hapa naendelea kukaanga mpaka kitunguu saumu changu kitakapoiva, nitaweka masala, alafu nitaendelea na kuweka wali mchele. Kama utapenda pilau yako iwe na rangi ya brown, basi utakaanga vitunguu vyako vizidi brown kidogo, na kama utaka pilau yako ibaki na weupe weupe, basi utaweka mapema kabla vitunguu vyako havijakuwa brown kabisa. Na mimi leo hapa nataka pilau yangu iwe na brown, kwa hiyo kuna rangi hapa bado naisubiria subiria. Hapo nakwenda kuweka pilau masala yangu. Hapa kama mnavyoona vitunguu vyangu tayari vimeshakuwa brown ya kutosha, na nina maji ya moto pembeni nilishaandaa. Kwa hiyo nitakwenda kuweka kidogo kushtua vitunguu vyangu, kuvisaidia kuvifanya viwe soft, ili usikute vitunguu vipande vizima vizima kwenye pilau. Kwa hiyo nitatia maji kidogo ya moto, alafu nitaendelea kukoroga.
Kwenda kutia kuku. Na hapa nakwenda kuweka mchele wetu sasa wa basmati ambao tayari nilishauloweka. Bakisha mwanzoni ambao nimekatakata. Kwa hiyo natumia kama garnish, kama decoration kwenye, lakini pia inaweka flavor fulani kwenye chakula chako. Mpaka hapo pilau yetu iko tayari, na unaweza kula na kachumbari aina yoyote au salad. Hapa ninayo swahili kachumbari nimetengeneza, lakini unaweza ukatengeneza kachumbari yako ya aina yoyote ile ukatumia nayo. Na kufikia hapa tumefika mwisho wa video yetu kwa siku ya leo, na nipende kuwashukuru kwa mlioendelea kusubscribe katika channel yangu, na kama wewe ni mgeni usisahau kuturn notification on ili uweze kupata video zingine zitakazoendelea kuja na kusubscribe. Na pia usisahau kucomment, kushare na kulike video hii. Asanteni na wakati mwingine tena.